Usikose kuangalia kipindi cha Ukumbi wa Haram na Sheikh Hassan Ahmedi kutoka Mombasa kupitia Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mpenzi muumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni kwenye ukumbi wa Haram. Leo tukiziangalia na kuziangazia neema zilizomteremkia na alizoneemeshwa nazo kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni matunda ya ikhlasi yake kwa Mola wake na kule kujitolea kwake na kule kuhurumia umma wake. Ni mengi mazuri aliyoyapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuyaomba, ambao wengi katika manabii wameomba, wengi katika manabii waliyatafuta, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apewa kama zawadi. Imekariri Qur'an, aya kadhaa ndani ya Qur'an zimezungumzia neema za Allah tabarak wa taala zilio juu ya mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, neema ambazo wenzake manabii wameziomba, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni fahari kwa Mola wake, yamtanu alayhi, anajisifu nazo kwamba nimekufanyia hili na hili bila hata yeye mwenyewe kuyaomba yaliyomfikia. Hadha yatlub, huyu anaomba kwa Mola wake afanyiwe. Wa hadha yamtanu alayhi biihsan, na huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anamsifia na kujifakhiri kwamba nimekuneemesha kwa neema hii na neema hii. Licha kuwa tutazizungumza katika baadhi ya neema ambazo Allah amemteremshia na kumneemeshea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na mitume wengine waliomba, yeye ni amepewa, ni katika neema na katika sifa ambazo Allah anajisifu nazo katika kumfanyia mtume wake, lakini hatutoweza kuzizungumza zote, ila tu ni ishara ya kukufanya wewe uwe karibu na mtume wako Muhammad alayhi salatu wassalam. Usikubali mwingine kwamba ana muongozo bora zaidi ya Mtume Muhammad, kama alivyojisemea mwenyewe, inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usikubali mtu kukwambia mtume alitulekeza hivi, lakini na sisi tutafanya hivi. Hapana, hakuna mwelekezaji bora zaidi ya mwelekezo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika neema zilizotajwa na Allah ndani ya Qur'an, moja ni neema aloitaja Allah katika Suratu Taha. Nabii Allah Musa anamuomba Mola wake, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajaiomba neema hii, bali amepewa kama zawadi na Mola wake. Qur'ani inatuelezea kwamba Allah tabarak wa taala amuuliza Musa, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, lipi lilokufanya wewe ufanye haraka uache umma wako unijie kwa haraka mimi, uache umma wako nyuma? Qala hum ulai ala athari, wao umma wangu uko nyuma yangu unanisubiri mimi. Waajiltu ilaika rabbi litarla, lakini lilonifanya mimi niwe na haraka kuja kwako ni kwa sababu nataka radhi zako. Hapa Musa alayhi salam amwambia Mola wako Mola wake nimefanya haraka kwa ajili ya kutaka radhi zako, unipe radhi zako ya Allah. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hajaomba hili, bali Allah anamwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarla, hakika atakupa wewe Mola wako mpaka uridhike, atakupa radhi zake mpaka uridhike. Hajaliomba, apewa zawadi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ikhlasi yake na tadhhiya yake kwa Mola wake, ndiyo anachukua zawadi hii Alayhi salatu wassalam ila akhiri layali wal ayyam.
Usikose kuangalia kipindi cha Ukumbi wa Haram na Sheikh Hassan Ahmedi kutoka Mombasa kupitia Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.